Ili mwanze kurudisha maendeleo nyuma. Nyinyi mgawane hivi vitu, kwa nini msiishi pamoja? Lete shoka.
Hali ya mgonjwa kwa kweli ni ya kawaida, lakini tumeweza kumwangalia upande wa storms, tumegundua kwamba hali yake ina jam sana. Tukaja tukaangalia kwa stress, alafu kikubwa kilichokuwa kime bounce ni utumbo. Kwa hiyo tumejaribu kumbadilisha utumbo, tuliutoa utumbo, tukautafuta basti, tukajua punch iko wapi, tumeuziba utumbo. Kwa hiyo hali ya damu sasa hivi ipo fresh, inapanda, inashuka, inapanda, inashuka. Kwa hiyo baada ya muda itakuja itasogea.
Wale kuku
Tule kuku wa wale watu wajua wale nani?
Kwa sababu mimi tokea kinakuja hivi, yani kinakuja hapa. Mimi niliona kabisa mzee gari haina injini. Kweli.
Na wewe sasa usichanganye. Gari haina injini, haina oil.
Huyu mafuta huyu yalikuwepo. Sema naona anapopiga oni inanyonya mafuta wewe. Huyo kamaliza mengine alobaki.
Usikilize kwa makini. Bwana harusi si hajaja?
Ndiyo hajaja.
Aje ndugu yake na bwana harusi aje tumuozeshe huyu binti hapa.
Ndugu mheshimiwa mganga ana matatizo. Nashangaa nimesimamishwa na nikaambia sitakiwi tena kuonekana ofisini. Jambo ambalo mimi mwenyewe nimeshangaa. Na ni mchapakazi mzuri tu. Kazi yangu mimi ilikuwa ni kupunguza zile bia zinazojaa katika chupa. Kwa maana tabia huwa sijai. Hebu nisaidie ndugu mganga.
Gari la mentali imekuja kwangu mimi. Wakati nilikuwa baa nalewa bila kujua, napata mchumba. Surprise.
Mimi nasema mwachane. Tunaanza sasa, wekeni vitu vyenu hapa, tunaanza nguo. Hapa maana nyinyi wanawake mnataka kugawana kwenye nyumba, vitu vikubwa tu.
Mimi niko tayari
Sasa tunaanza vitu vidogo bwana.
Wewe mtu unaona anakonda, hujui kama anapangia na vivi huyu.
Umefika hatua mbaya sana, hatua uliyofika tujue kuofishana bwana. Vivi una maana gani?
Ukimwi.
Masele cha pombe.
Ndio.
Sura biashara. Mdomo ofisi.
Ewa.
Upo tayari kumuoa Shahomi binti Shangazi?
Baba.
Unalia nini sasa? Unachukuliza kitu gani?
Sikiliza hapa mwenyewe, nafikiria kujinyonga.
Nini?
Hivyo hivi.
Nikusaidie, nikupe kamba. Nikupe kamba.
Alafa. Umenipiga na nyundo. Oya Alafa. Umenipiga na jiwe. Alafa. Basi toka umenipiga na kiatu.
Wewe.
Nani tena huyo?
Mie.
Alafa huyo.
Malingo basi kidogo.
Ai.
Tena.
Ai.
Halafu nakwambia hivi, wewe nikusikie baba kapigwa kesi na teja ufuone. Kama takalika usicheke, nakwambia ukweli.
Sawa, mimi siwezi.
Mimi ningeweza kumfanyia ubaya lakini nimeogopa nini kwamba naweza nikapata mada.
Mimi siwezi kusema ila nitamwambia rafiki yangu huyu.
Hii si dawa ya mbu hii.
Mtoto unanitia aibu.
Sasa Mimi nampa ua ambalo lenye thamani na lenye kukujali na unapata afya bora, no malaria, mapenzi mema.
Pokea wapi?
Sio unapewa ua tu linanukia falina faida yake.
Supplies.
Surprise.
Ha ha ha. Njoo mwenyewe. Teremka chini. Teremka hapa mke wangu. Ha ha. Bwana mwenyekiti, njoo mwenyewe. Mimi sitaki kuingia naye katika mada sasa. Njoo mwenyewe mwenyekiti hapa. Utaratibu gani bwana huyu mke wangu? Eh? Ehe, niambie kwanza moja. Wewe kutokea ndani utafuta nini huko?
Ushukuru Mungu.
Ningekufa mume wangu.
Ushukuru Mungu.
Ushukuru Mungu.
Tunaanza nguo hapa. Naigawanya hii wewe na wewe. Tutaigawanya hii mtoto na mtoto mwenzie. Wanagawana.
Inaanza Inakuja ya suti.
Si mnataka kugawane? Maana yake hamna heshima na nidhamu pia hamna. Kipande kimoja atachukua mmoja. Kipande kingine atachukua mwingine na hiyo itaileta tutagawana vipi?
Yaani tunagawana.